Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mfuatiliaji wetu wa tafakari yetu ya siku leo, Bwana ametupa tafakari itokayo katika kitabu cha Warumi sura ile ya pili mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, kwa hiyo wewe mtu wa yeyote uhukumuye huna udhuru, kwa maana katika hayo umhukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia, kwa maana wewe uhukumuye unafanya yale yale. Sasa tukiangalia mstari huu unapotuambia habari ya kutokumhukumu mtu, kwa manake ni kwamba kabla sijasema ama sijamtazama ama sijamuona mtu mwingine makosa yake kwamba anafanya makosa, nijitazame mimi kwanza kwamba mimi nikoje katika eneo hilo, kwa sababu kama mimi siko sawa katika eneo hilo, ina maana kwamba sipashwi kusema. Sasa Biblia inasema sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, tumetenda dhambi tukapungukiwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nalinipe mimi kufahamu ya kwamba kama sikamatwi kwa hilo nakamatwa na lingine katika hali ya kibinadamu. Maanake nini? Maanake natakiwa kuwa na muda wa kushughulikia mambo yangu mimi katika hayo ambayo yanayonisibu mimi, ili mimi niweze kukaa vizuri na Bwana. Leo hii ukija ukiangalia, tuko hodari sana kwa ajili ya kusema fulani amefanya hivi, fulani yuko hivi, fulani yuko vile. Lakini je, mimi nami Bwana akiniona anasema Helena amefanya nini? Kwa manake ni makosa gani yanayojitundika mbele yake ambaye yanaonekana kwa ajili yangu? Sasa kama mimi naona mtu mwingine, na maana kuna jicho linaniona mimi na kunitazama. Sasa mimi natakiwa kutambua ya kwamba natakiwa kuwa vipi ili niweze kuwa makini katika yale ambayo natakiwa kuishi kwayo. Kwa hiyo nishughulike na mambo yangu, kwa sababu ninapomhukumu mtu mwingine sitendi haki katika hilo, kwa sababu najihukumu mwenyewe katika dhambi ambazo afanyazo mtu mwingine, na dhambi hizo mimi nazifanya mimi, yani kwa maana mimi naishi katika mabaya. Ina maana namwambia Mungu habari zangu, tena sio habari za yule mtu, habari zangu. Kwa sababu kama mimi naona kwamba yule mtu amefanya makosa, alafu makosa hayo mimi nayafanya, sasa uone kama hiyo ni kitu cha ajabu sana, kwamba mimi naonekana kwamba mbele zake Mungu ndio mkosaji. Mungu hamuoni yule sahihi, ananiona mimi, kwa sababu dhambi ile yakaa ndani yangu mimi pia. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika mwenendo yetu na namna gani tunavyoishi katika kuepuka hukumu zisizokuwa na sababu. Anasema mstari wa pili, nasi twajua ya kuwa hukumu ya Mungu ni ya kweli juu yao wafanyayo hayo. Mwache Mungu aone mtu mwenyewe. Yeye ndio aliumba mtu. Mungu hajatuweka sisi kuwa waamuzi wa watu wengine, bali alituweka sisi kuwabeba watu wengine. Ndiposa tunapoona mtu mwingine ameenda makosa, ni jukumu langu na wajibu wangu kumsaidia. Kama naweza kumfikia nikasema naye, ama linahusu jambo hilo linahusu kusemewa, basi na nikaseme naye. Lakini kama sina uwezo, basi na nimuombee. Kama naweza kumwambia nimwambie, kama siwezi nimuombee. Kama siwezi kumfikia na kuna anayeweza kumfikia, basi unaweza ukatuma ujumbe ama kwa namna yoyote ile ukamfikia. Tuna simu, tuna message, tuna kadhalika. Mwache mtu akatae, alafu awe amejipalia jiwe mawe juu ya kichwa chake yeye mwenyewe, ama moto juu ya kichwa chake yeye mwenyewe, lakini sio wewe kujipalia mkaa juu ya kichwa chako wewe mwenyewe kwa sababu ya dhambi uliyoiona kwa mtu mwingine, alafu wewe kwenye macho hayo uliyoona nayo mtu mwingine, kwako wewe yanaona giza. Sasa hii sio nzuri. Anasema sisi tunao hukumu wanadamu. Anasema wewe binadamu uwahukumuye wale wafanyao hayo na kutenda hayo na kutenda hayo na kutenda yayo hayo mwenyewe, je, wadhani ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Mimi kuona makosa ya mtu mwingine hainipi mimi kuwa ndio niko sahihi, wala haitanipa mimi kuepuka hukumu ya Mungu, kwa sababu Mungu hukumu yake i juu ya mtu. Anasema katika anasema roho, mimi ni Mungu wa roho zote za wenye mwili. Kila roho ya mwenye mwili ni mali ya Mungu. Na kwa sababu hiyo anasema katika Ezekiel sura ile ya 18 ya kwamba Roho ile itendayo dhambi ndiyo itakufa. Sasa kama mimi naona dhambi ya mtu mwingine namuona yule mtu atakufa, na mimi pia nitakufa, kwa sababu siwezi, yani nitaangamia, siwezi kujiepusha na hukumu ya Mungu. Bali natakiwa kutambua ya kwamba hukumu ya Mungu yakaa kwa waovu watendao mabaya. Na mimi kama nimeshikwa na mabaya, natenda mabaya, siwezi kujiepusha, siwezi kuhesabiwa haki mimi kwa sababu nimeona makosa ya mtu mwingine. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo hii tafakari yetu ya leo inatupeleka kwenye nini? Inatupeleka kwenye kujikagua mwenyewe. Jitazame mwenyewe. Shughulikia habari zako wewe. Kwa mtu mwingine nimesema unaweza kwenda kumuonya, kumsaidia, lakini shughulikia za kwako. Mimi nina za kwangu, nataka kuingia mbinguni. Na kwa sababu nataka kuingia mbinguni, kama ninaona dosari kwangu, nishughulikie hilo. Na kila itwapo leo niwe na muda na wakati wa kujikagua mwenyewe na kuangalia nini ambacho nikifanya mzaa kinaweza kunipeleka jehanamu. Unajua hichi ni kitu ambacho hatujakitazama kwa ndani. Mimi kila nikikumbuka hicho, nikikitafakari, nabaki tu kumwambia Bwana Yesu, hata kama kuna kitu kilijificha wapi, sijakifahamu, maana mimi sijui yote, ila Roho wako anajua yote. Naomba ukayafunue yaliyo sirini, na si kufunua tu yale ambaye hata siyajui, naomba unifutie, nisamehe, unifutie. Tusijihesabie haki kwa kuwatazama watu wengine, kwa sababu kipimo cha maisha yetu hakiko kwa watu wengine watendao maovu ndio sisi kuweza kuhesabiwa haki. La hasha. Kipimo cha maisha yetu na kipimo cha haki yetu ndani ya Kristo iko ndani ya Kristo mwenyewe. Hivyo basi, tafakari yangu ya leo na wewe, tujikague. Anza siku ya leo kujitazama wewe. Angalia kama iko njia iletayo majuto mbele zako. Daudi alisema, tunga Zaburi alisema, Ee Bwana unichunguze, uangalie kama iko njia iletayo majuto kwangu, nafsini mwangu, ili Bwana ukaniepushe na hayo, ukaniondolee na hayo. Utakapoanza kufuatilia ya kwako, utajikuta hauna nafasi na mtu mwingine. Na ndivyo utakavyokuwa umeanza kutengeneza maisha yako ya safari ya kwenda mbinguni. Tafakari yetu ya leo, na tukomee hapo. Tujipatie muda wa kutafakari katika siku ya leo ili Bwana aweze kututendea. Mungu akubariki.